Nigeria imetangaza kusitisha kwa muda kupokea wageni kutoka nchi 13 zenye maambukizi ya virusi vya COVID-19. Nchi hizo ni pamoja na China, Italia, Irani, Korea Kusini, Hispania, Japani, Ufaransa, Ujerumani, Marekani, Norway, UK, Netherlands na Switzerland. Nchi yenye wagonjwa 8 wa corona imeondoa utaratibu wa kutoa viza kwa raia wa nchi hizo. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametangaza kufungwa kwa shule na vyuo vikuu na kupiga marufuku mikutano ikiwemo ya kisiasa na kidini kwa muda wa siku 30 ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19. Museveni ameongeza kuwa Waganda walioko nje ya nchi watakapowasili watawekwa karantini kwa muda wa siku 14 na kwa gharama zao wenyewe. Taifa hilo kwa sasa lina mgonjwa hata mmoja virusi vya COVID-19. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus amesema idadi ya wagonjwa virusi vya corona iliyoripotiwa Afrika huenda sio sahihi kwa kuwa vipimo hivyo sio thabiti. Kauli hiyo ya Tedros inakuja muda mchache baada ya Burkina Faso kutangaza kifo cha kwanza kutokana na corona nchini humo na kuungana na nchi za Misri, Morocco, Algeria, Senegal na Tunisia. Taarifa nchini Burkina Faso zinasema aliyefariki ni mwanamke mwenye umri wa miaka 62 aliyekuwa anaugua pia kisukari, lakini taarifa ambazo hazijathibitishwa zinadai aliyefariki ni Rose Marie aliyekuwa makamu wa kwanza wa bunge. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.